Hivi kati ya pesa na mahusiano kipi kinaumiza sana watu vichwa?
Yaani mahusiano ndio yanaumiza watu vichwa au unasemaje kamanda?
Pesa bwana.
Sio pesa.
Pesa.
Alipata ajali kisa demu huyu, angalia. Umeona alipata ajali kisa mademu.
Alifumaniwa na mke wa mtu, alifumaniwa na mke wa mtu.
Kisa mke wake alimfumania.
Umeona? Kwani nikwambie kitu kimoja, wewe unaweza kuwa huna hela. Kwani nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa huna hela, si ndio? Lakini hapa unakuja kijiweni hapa, si ndio? Wewe kitu ambacho kitakuumiza kichwa ni nini? Utaanza leo nifanyaje? Nifuate nipate hela nini? Ya kula. Sasa shumu una demu wako, afu unasikia huko simu bwana umeshaachwa huko, si ndio? Wewe utapo kijiweni hapa utakuwa tu umejinamia tu. Kwanza uwazi kuhusu masuala ya hela.
Ah, naumiza mahusiano brother. Haki ya Mungu kweli. Mimi nakwambia mahusiano ndio yanaumiza kichwa brother.
Pesa ndio inaumiza sana kichwa.
Sasa ushaisikia mtu amejinyonga kwa ajili ya hana pesa? Ni kweli, afu mahusiano yaumizi tu watu ambao hawana pesa, lakini hata wenye pesa yanaumiza. Unaweza kuwa na hela zako lakini bado ukateseka vile vile.
Ni mada ambayo imeibua mjadala kwenye jamii ambapo kila mtu ameeleza maoni yake kutokana na yale aliyoyapitia. Vipi kwa upande wako? Kipi unaona kinaumiza sana watu vichwa? Unaweza kutuandikia maoni yako ili watu wengi wapate kuelewa. Ukiniuliza mimi nitakwambia hebu ngoja nisikilize maoni yenu mnasemaje. Naitwa Rami Ramsey Mshua, Ngasa TV.
Ya mahusiano yanaumiza sana watu kichwa. Lakini pesa ndiyo inaumiza watu vichwa, lakini kwa kiasi chake. Na naweza nikatoa sababu zangu za kusema kwamba mahusiano yanaumiza sana watu kichwa kuliko pesa, kwa sababu mahusiano yanapomuumiza mtu, kwanza mahusiano ni kitu ambacho kinakaa moyoni. Alafu pili, mahusiano yanaweza kapunguza hata ile kasi ya mwanaume au mwanamke kutafuta maisha yake. Manake siku zote anakuwa na akikumbuka yale mambo maybe aliyokuwa anafanya na mtu wake, akikumbuka jinsi walivyokuwa wanaishi, struggling, hustling ambazo amepitia, yanampelekea aumie, yani ile anashindwa kupata comfort au kufarijiwa na mtu wa aina yoyote ile. Lakini pesa, mtu anaweza akakosa pesa lakini akaamka asubuhi akaja kijiweni akakaa na washikaji wakapeana moyo, bwana sio peke yako, mbona mwenyewe napitia hizi hustling za maisha, lakini kikubwa tufanye nini? Tupambane. Wakapeana michongo hapa na pale, akapewa buku mbili hata buku tano, maisha yanaenda. Lakini mahusiano brother, akishakaa moyoni mwako umeshaumizwa, uwezo kuwa na ile nguvu ya kusema ngoja nikatafute, kwa sababu kichwa chako muda wote kitakuwa kinafikiria. Mimi naendesha boda, lakini nikishaingia kwenye mahusiano nikaja nikaumizwa, stress. Unaweza kuwa uko barabarani lakini unawaza kitu ambacho hakiko muda ule kwenye ile barabarani. Yani uko barabarani lakini unawaza kitu ambacho unaweza ukagongwa, unaweza ukagonga mtu. Kwa ajili gani? Ni kwa ajili una pesa au ni kwa ajili ya mahusiano? Alafu inafika hatua unakuta kuna wale ambao washazalishana, anayekuumiza ni mama wa mwanako. Ushansoma blaza? Ile kitu inapelekea vijana wengi sana kuyumba. Ndio maana mimi naamini hamna kitu ambacho kinatesa watu kama pesa. Blaza, ushaisikia mtu amejinyonga kwa ajili ya hana pesa?
Kuna watu wanadharaulika kwenye mahusiano kwa sababu hawana pesa, kwa hiyo vichwa vinauma.
Ah, ni kweli. Alafu mahusiano yaumizi tu watu ambao hawana pesa, lakini hata wenye pesa yanaumiza. Unaweza kuwa na hela zako lakini bado ukateseka vile vile. Na hamna kitu kibaya kama kuumizwa kwenye mahusiano ukiwa na pesa. Utajiuliza maswali mengi sana. Bora maskini, tasema mimi nimeumizwa kwa kuwa mimi ni maskini. Lakini mwenye pesa sasa, I say ndo atakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Kwa hiyo yani mahusiano ndio umiza sana watu kichwa.
Mahusiano yanaumiza sana watu kichwa blaza. Mimi naweza nikawa sina hela lakini nisiumize kichwa kiasi.
Yaani mahusiano ndio yanaumiza watu vichwa au unasemaje kamanda?
Pesa bwana.
Sio pesa. Kwani nikwambie kitu kimoja, wewe unaweza kuwa huna hela. Kwani nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa huna hela, si ndio? Lakini hapa unakuja kijiweni hapa, si ndio? Wewe kitu ambacho kitakuumiza kichwa ni nini? Utaanza leo nifanyaje? Nifuate nipate hela nini? Ya kula. Sasa shumu una demu wako, afu unasikia huko simu bwana umeshaachwa huko, si ndio? Wewe utapo kijiweni hapa utakuwa tu umejinamia tu. Kwanza uwazi kuhusu masuala ya hela. Wewe uwazi au masuala. Wewe unamwaza tu dada demu wangu anifanya 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Wewe ushakusikia kuna mtu kajinyonga kwanza kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya pesa.
Ila watu wanajinyonga kwa sababu ya mapenzi.
Ehe, mtu unakuta mke wako kama akatembea na mtu fulani, si unajua? Mtu anajinyonga au unasemaje?
Kweli.
Pesa haitesi watu, mapenzi ndio anatesa watu.
Na ndio inaua sana.
Na ndio anaua watu. Kisema cha brother hapa unasemaje? Mimi Yaani sijitresi mimi na kutresa unanitresa.
Mimi nakudhulumu hela, ila unanisamehe.
Yaani unaweza kudhulumiwa hela lakini mtu anavunga anapotezea tu.
Ila tembea na mke wa mtu.
Sasa tembea na mke wa mtu wewe uone kama mtu atakuvumilia atakusamehe. Yaani kitu kama hicho anakuambia hivi kati ya mimi au wewe. Mmoja wapo mmoja wapo ana chake hapo.
Atoeke.
Ndio anakuambia, ndio unasema tu wewe unasema pesa.
Eti Bigi, mbe Bigi, Bigi wewe unasemaje?
Big sema.
Bwana Bigi, mimi uhakika mapenzi yanatesa watu sana kuliko pesa.
Pesa. Lakini pia mtu akiwa na pesa anaumiza sana kichwa.
Sawa, unaumiza kichwa, tunatafuta hela kwa kuumiza kichwa, lakini kwenye kutumia kamseleleko sana.
Unaweza kuwa una hela, unaweza kuwa na hela, bado tena kaumiza kichwa kwenye kutafuta hela.
Hivi unakuweje una hela kontawa mjini afu ufanye mapenzi?
Yaani hela unayo lakini
Inakuweje?
Hapo bigi umeua.
Kwa nini?
Na pesa unatafuta kwa nini? Pesa unatafuta kwa ajili gani? Au unasema
Unaendaje kwenye makumbi ya starehe watu hapo wawili wawili, wewe uko pacha peke yako?
Ukisema kibunda shanga zako huko pale the bistro pale patrona pale umetulia, unatumia kibunda.
Ah, naumiza mahusiano brother. Haki ya Mungu kweli. Mimi nakwambia mahusiano ndio yanaumiza kichwa brother.
Mimi nakuta timu yangu naambiwa kaolewa mwanangu.
Amini hata kama
Sikuwa hata mudi ya kazi imeisha lakini sina hela.
Umeona sasa?
Umeona?
Eti kwa nini? Kwa nini mwanangu?
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilikuwa na mwanangu mmoja hivi, au sio? Mwanangu tu kajipatapata kidogo pale nini Tulikuwa tunaishi pale Kibamba pale, au sio? Kibamba chama. Japanda Mloganzila yani, umeona? Afu yule mshikaji yule. Mwanangu tulikuwa tunakula ugali, alipigiwa simu ghafla tu, wewe.
Demo.
Manzi wako yupo wewe sehemu fulani na mtu. Oh, jamaa mpaka sasa hivi yani akili kama zake haziko sawa. Kwa mapenzi na pesa brother. Kwa mapenzi achana nayo mjomba. Sina hela kinaumiza nini mjomba?
Kinachotesa watu ni nini? Kati ya mapenzi na posho, kinachotesa watu ni
Okay. Kati ya mapenzi na posho, unajua ipo hivi, wanadamu wengi tunajichanganya padogo.
Ndio.
Mapenzi watu tunajikoroga, unatakiwa uangalie yule anayekupenda kwa dhati, ndio mwisho wa siku hata kuumiza. Lakini watu tunaishi kwa kutamani, mtu unakiona kizuri zaidi ya kizuri, kizuri zaidi ya kizuri, ulicho nacho uriziki nacho unatamani kingine, hicho kinakuumiza, unakimbilia kwenye kizuri, kile kizuri kwako akijaja kwa upendo wa dhati moyoni mwake, kimekuja kwako kwa maslahi.
Amini.
Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku kile kizuri
Sasa utajuaje hichi ni kizuri au hichi kibaya?
Ndio umekuja kwenye ponti mapenzi na pesa, kipi kinaumiza akili?
kile mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaumiza, yani mapenzi yanaumiza.
Sasa wewe ponti ile ile. Sasa ponti ile ile.
Uhakika.
Yaani siku
Nakubali.
Sikufichi katika swali la kwamba mapenzi na pesa, mapenzi yanaumiza na
zote
Mapenzi yanaumiza.
yameumiza watu wengi, mpaka tumeona wengi
Hapo si wajuba tunateseka ambao hatuna hela.
mbaya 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 mbaya.
Ambaye hatuna hela tunateseka.
sasa umeona sisi hapa tunadaiwa hesabu, unasikia?
Changia ndugu Fred hapo. Fred anajua. Huyu Fred anajua.
Kwa kweli nimejua kweli.
Huyu mwanangu alipata ajali kisa demu huyu, angalia.
Umeona huyu alifumaniwa na mke wa mtu, alifumaniwa na mke wa mtu.
Umeona alipata ajali kisa mademu. Kisa mke wake alimfumania.
Umeona? Ona kilichomtokea.
Bwana bwana, sawa, nakubali yaishe, sawa, iwe hivyo.